Uislamu, ile khitabu dini, ile speech ya dini ambayo ilitakiwa kufikishwa, kuna watu wameinyang'anya, wameipora, wamejipa wao wadhifa wa kufikisha la dini ambalo wala sio nafasi yao. Leo ukizunguka katika dunia, kila mmoja ni shekhe, kila mmoja ni mufti, kila mmoja ni alim, kila mmoja anaonyesha kwamba yeye ni kiongozi. Ukiuliza amechaguliwa na nani, hakuna. Katika dini tumepata msiba huu mkubwa sana. Wa min almaasi walkawarith an yuallima arrajulu min ghairi an yataallam. Miongoni mwa mazonge makubwa na matatizo makubwa ni mtu kuelimisha wakati yeye mwenyewe hajaelimika, ni mtu kusomesha wakati yeye mwenyewe hajasoma, au amesoma lakini bado hajazijua turuku tadris, turuku lmuwasalat, zile methodi za kuweza kufikisha, afikishe aina gani ya kufikisha. Sasa Mtume wetu Muhammad alikuwa mfikishaji bora wa risala ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake, na ndiyo katika sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mashekhe wamelieleza hilo, vipi alikuwa akifikisha Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alifikisha kwa familia yake, alifikisha kwa marafiki zake, alifikisha kwa kila mtu, na likafika jambo. Fakabara man kabara wa anada man anada wastajaba man istajaba. Wapo waliomuitikia wakamkubali, lakini wapo waliompinga kwa inadi, na wengi waliompinga walimpinga kwa sababu ambazo hazina msingi. Sisi tumepokea kutoka wapi? Vijana wengi hapa ustadhi wao ni Google na internet. Vijana wengi leo wanasoma kupitia mitandao, magrupu yaliyoundwa yakawa yanarusha vimessage hakira, vimessage vinavyosikitisha kuhusu habari ya fatwa na nani mkweli, nani muongo, nani motoni, nani peponi, nani mutakabir, nani hivi vijimessage vilivyovuruga nyumba mpaka ikafika pahali mtu akamchallenge baba yake na kumkufurisha. Yambaghi alla naltafita ilaiha, lazima tuviangalie, tuvipige na kuta, tuwarudishie, na ikibidi vikunje kunje, tia katika debe la taka. Fatwa hizo hazina maana kabisa, kwa sababu zimekuja kuvuruga dini yetu kama ilivyopokewa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.